Na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lamma urija bi, pindi nilipopelekwa mbinguni kwa Allah jalla wa ala, marartu biqaumin, nilipita kwa watu fulani, lahum adfarun min nuhasin, watu hao wakiwa na kucha ndefu ambazo ni za shaba, yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, wakiwa kucha zile wanazitumia kuchanachana nyuso zao pamoja na vifua vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembezwa katika maeneo ya moto wa Allah, katika watu ambao aliowaona wakiadhibiwa na Allah ndani ya moto huo, aliwaona watu ambao wana kucha ndefu ambazo ni za shaba. Kucha zile wanazitumia kuchana chana na kupasua pasua nyuso zao, kisha wanachana chana vifua vyao. Fakultu, Mtume anasema nikasema wakati huo, man haulai ya Jibrilu, ni kina nani hawa watu ewe Jibrilu? Qala, akasema Jibrilu alayhi salam, haulai, watu hawa, alladhina yakuluna luhuma nnasi, ni wale ambao waliokuwa wakila nyama za watu. Haina maana walikuwa wakichinja watu enzi za uhai wao katika huu ulimwengu, wakawa wanazila nyama zile kama wanakula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe na kuendelea. Hapana, bali watu hawa ni wale ambao waliokuwa wakiwasengenya wenzao ndani ya ulimwengu. Hii ni adhabu yao yauma alqiyama, wanachana nyuso zao, wanachana vifua vyao kwa kupitia kucha ambazo ni za shaba. Wayaqauna fi a'radihim, na hawa ni wale watu ambao walikuwa wanaingilia watu tofauti tofauti kwa kuharibu heshima zao. Leo kuna mtu anaweza kukaa akaamua tu akuchafue heshima yako, haujamkosea, haujamfanya lolote. Yauma alqiyama, hawa ni watu ambao watakwenda kupambana na adhabu ya aina hii. Rawahu Abu Daud fi sahihihi, kayapokea maneno haya Abu Daud katika